Wapendwa katika Kristo, Jumapili hii ya leo ya 26 ya mwaka A wa Kanisa inajumlisha matukio kadhaa, yote ni mema, mazuri kabisa, yote yanatija kwa maisha yetu. Ni Jumapili ya 26 ya mwaka A wa Kanisa ambapo tunapewa masomo haya tuliyoyasikia leo muda huu uliopita. Na vile vile sikukuu ya Mtakatifu Teresia, somo wa parokia yetu. Binti mdogo huyu aliyeingia utawa akiwa na umri mdogo wa miaka 10 na Mungu akamjalia neema na baraka tele kutoa kauli nzito katika maisha yake ambayo zilikuwa dira ya maisha yake na utawa wake. Alikwisha sema, niko tayari kuokota uchafu kwa upendo ili niweze kuongoa wa dhambi. Kuokota uchafu kwa upendo, kubali kufanya kazi ya fedheha ili Mungu aone ninavyofanya na kuwaalika watu wengine wawe wanyenyekevu. Alipata vile vile kusema, ninaahidi kuishi na kuifaidi mbingu yangu nikiwa bado hapa duniani, na hasa kwa kutenda mema. Maana yake mbingu yangu inaanza hapa. Siwezi kufika mbinguni kwa Mungu na kumuona au kusema nimeongoka iwapo hapa duniani ninaishi ovyo, ninaishi vibaya. Kwa hiyo mbingu yangu ipo hapa. Vile vile siku hii ya leo ni siku ya kwanza ya mwezi huu wa 10, mwezi tunaoita mwezi wa Bikira Maria, mwezi wa Rozari Takatifu. Na sisi wote tunajua tunasali kwa Bikira Maria, mama wa Mungu. Na ndiyo maana siku moja nilisema hapa kanisani, tunasali rozari ipi? Nikawaagiza halmashauri wahakikishe tunasali rozari sahihi. Ni kazi ya halmashauri. Na leo ningependa kuongeza, Legio Maria ni walinzi wa mambo yote yanayomhusu Bikira Maria. Kwa hiyo Legio Maria lazima wawe mstari wa mbele kuhakikisha tunasali rozari sahihi ambayo haina makandokando mengine hayajapata ithibati au kibali cha maaskofu TC, Baraza la Maaskofu Tanzania. Kwa hiyo Legio Maria wako mbele au wawe mbele katika kuhakikisha tunaposali rozari tunafuata vile ilivyoagizwa kwenye misale ya waumini au kwenye vitabu vyetu vya rozari takatifu. Hapa Tanga tulikuwa tumezoea kutumia tusali rozari. Basi kwa utangulizi huu tusisahau vile vile leo ni sikukuu, ni somo wa kwaya ya Mtakatifu Teresia. Na leo nawaona wamevaa, wamehakikisha kweli ni Mtakatifu Teresia. Wamevaa kitenge cha Mtakatifu Teresia pale mgongoni, nimeona kila mmoja ameandikwa Mtakatifu Teresia. Mgongoni kwenu kumeandikwa nini kwaya? Mtakatifu. Haya, basi unasikia mambo hayo. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu utuombee. Kwa hiyo tunashirikiana na kwaya yetu, tunashirikiana Namna ya pekee kabisa leo na watoto wetu hawa ambao watapokea komunyo ya kwanza, komunyo kwa mara ya kwanza. Nasema tunashirikiana nao, sikukuu hii ni yao watoto kama Teresia wa mtoto Yesu. Na kwa hali hii, siku hii ina unyofu, inatangaza unyofu wa pekee tunaodaiwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tunadaiwa. Somo la kwanza linaonesha wazi kabisa Mungu anatutaka tuwe watu wa aina gani? Watu tunaojuta na kutubu na kuongoka. Kwamba wote, Ezekiel anadai mtu aache njia mbovu, aache mabaya, aweze kugeukia mema. Unahitaji ujasiri, unahitaji unyofu kugeuka, kuacha njia mbaya, maana njia mbaya pengine tumezoea hii. Sasa leo Nabii Ezekiel anasema mtu aache njia yake mbovu, au gairi na kuacha uovu wake wote aliyoutenda, na sasa atende mema, awe mtu mwema. Akifanya hivyo ataongoka, ataokoka, atapona. Mtakatifu Teresia aliishi hivyo, aliongoka, akamgeukia Mungu, akamng'ang'ania Yesu. Na ndiyo maana sisi tunasema ni ua hilo, ua la Yesu. Amegeuka mpaka anataka ashikamane na Yesu wakati wowote, mahali popote. Akaingia utawa akiwa na umri mdogo, na hata akamuomba Baba Mtakatifu wakati ule, Baba Mtakatifu akakubalia. Maisha yake yakawa kielelezo kwa watu, wakamuona hata wakubwa wa shirika lake wakaona binti huyu ana unyofu wa hali ya juu. Leo sisi tunawakaribisha watoto hawa kumfikia Yesu katika Ekaristi Takatifu. Watapokea mwili na damu ya Bwana kwa mara ya kwanza, na ili kuonesha kwamba ni sakramenti inayohitaji unyofu wa hali ya juu, jana walipata nafasi ya kusogelea sakramenti ya kitubio ya upatanisho, wakapatanishwa na Mungu wao, na kwa hali hiyo wakakubalika waweze leo kushiriki kwa mara ya kwanza komunyo takatifu. Ni sikukuu yao, na kwa unyofu ule wa kukubali kuendea kwenye kiti cha maungamo, basi Mungu ni kama amewafungulia milango kama alivyomfungulia Mtakatifu Teresia. Akampokea Mungu akampokea Teresia, na hata alipokufa katika umri mdogo kutokana na maradhi kifua kikuu, basi Mungu akafungua milango hata hawa watoto nao washiriki sakramenti hii kubwa. Sakramenti hii inawahusu wa dhambi waongoke, wakubali kubadilika. Kwa hiyo ndiyo maana hata watu wanaokomunika wakiwa katika hali ya dhambi tunasema wanakufuru, wanakufuru. Mtakatifu Paulo anasema vizuri sana, kila aulaye mkate au kukinywea kikombe cha Bwana kwa hali mbaya anakufuru mwili na damu ya Bwana. Lakini tukisoma maandiko matakatifu, Yohani sura ya 13 aya ya 8, Yesu anamwambia Petro, nisipokuosha huna ushirika nami. Yesu aliwaosha mitume wake wakati wa karamu ya mwisho, na akafika kwa Petro. Petro akang'aka akasema, usinioshe. Yesu akasema, unakataa, nisipokuosha usiambatane na mimi. Petro akaona, yamefika huko baba, haya nioshe, sio miguu yangu tu na kichwa na mikono na kadhalika. Lakini maneno yale, nisipokuosha huna ushirika nami. Kukomunika kuna maana kwamba nimeoshwa kwanza, ndipo nishiriki chakula cha Bwana. Ni maagizo, ni masharti kwa ili usikufuru, lazima kwanza uungame dhambi zako zote zile kubwa, na tunazijua. Ndio maana tunasema ni dhambi kubwa au dhambi za mauti. Mtu hapo atakuwa amekufa atakapokuwa ametenda dhambi kubwa. Manake amri zile zote 10 au amri za kanisa zinahusika huko. Au pengine mtu umekomunika kwa kukufuru katika kipindi kilichopita, basi unaishi katika hali hiyo. Kwanza usafishe roho yako, usafishe, yaani na uweke ahadi kwamba nataka kuongoka, nataka kubadilika, nataka kuwa safi daima. Tena tunasema vile vile watu wanawaudhi wenzao kiasi cha kuweka kisasi na nyongo, kutotaka kupatana nao, kutotaka usuluhishi, watu hao wanatenda dhambi kubwa wanapokomunika. Tujue kwamba kukomunika au Ekaristi Takatifu sio zawadi kwamba tumekuja kanisani. Sio zawadi, sio bakshishi, sio kitambulisho kwamba leo nimeenda kanisani, kwa hiyo ushuhuda kwamba nimeenda kanisani ni komunyo niliyopokea. Hapana. Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya mafungamano na Yesu Kristo. Ukimpokea, maana yake umejifunga kwake, awe hai ndani yako, uwe hai ndani yake. Lazima kuwa safi daima na kuendelea kuwa hivyo maisha yetu yote. Ndiyo maana Paulo anaongea vizuri sana katika somo la leo. Ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwapo ushirika wowote wa Roho, ikiwapo huruma yoyote ya rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinuia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Na Yesu alituhesabu sisi kuwa bora kuliko nafsi yake. Ndiyo maana alikubali kufa msalabani ili sisi tuweze kukombolewa, tuokolewe na tustahili huruma ya Mungu na msamaha wake. Kwa hiyo wewe na mimi tumepokelewa na Kristo, na kwa hali hii sisi ni warithi wa mbingu. Ametustahilisha tufike mbinguni, ametusafishia njia, na kwa hiyo hata sisi wenyewe sasa ni zamu yetu kujisafishia njia zetu, ni zamu yetu vile vile kuwasafishia wengine njia zao. Ndio maana wana wapendwa, sikukuu hii Ni sikukuu ya kujiweka vizuri mbele ya Mwokozi wenu Yesu Kristo mtakayempokea leo kwa mara ya kwanza. Mjue kwamba yeye anawapenda kama alivyompenda Teresia, anafungua milango yake kama alivyomfungulia Teresia, na anawataka nanyi mfaidi mbingu zijazo kwa kufaidi mbingu hii au kuwa wema hapa duniani. Teresia anaongea vizuri sana aliposema na ahidi kuishi kufaidi mbingu yangu hapa duniani. Maana yake nataka niishi vema hapa duniani kwa kutenda mambo mema. Hatuna muda wa kuchelewa, hatuna muda wa kuzunguka zunguka, kuzubaa zubaa na kadhalika. Tuna muda wa kujisafishia njia zetu, na jana tulisafisha njia hiyo, tukaweka na lami na vifusi na kadhalika, na mapadi walitufundisha, walituelekeza. Mmekuwa na muda mzuri wa kujifunza na kumjua Kristo alivyo. Walimu wenu makatekisa wamefanya kazi kubwa katika kipindi chote hiki kilichopita. Sasa mnapokea dhamana ya kuwa wenzake au wenza wa Yesu Kristo katika safari ya ukombozi wenu binafsi na ukombozi wa wenzenu mnaokutana nao, mnaoishi nao. Kwa hiyo muwe makini, muwe makini, mjitunze, muiheshimu sakramenti hii, mjitunze, muitumie sakramenti hiyo kama nyenzo ya kuwafikisha mbinguni. Msikufuru hata siku moja. Msipokee Ekaristi Takatifu mnapojua hapa nina hali ya dhambi ya mauti. Usipokee, usipokee, epa kabisa, kwa sababu kwa kuipokea katika hali ya dhambi ya mauti mtakuwa mnajipalia mkaa juu ya vichwa vyenu. Mnapokuwa na hasira, mnapowakasirikia wenzenu, mnapokataa kupatana nao, mnapokataa kuwasaidia wenzenu wenye shida za dhati, hata Yesu hatawaelewa. Unakomunika nini wakati kuna wenzako unawakataa, hutaki kushirikiana nao? Utawezaje kushirikiana na Kristo anayetuwekea masharti kemkem wakati hatutaki kushirikiana na wenzetu tunaowaona wanahangaika? Kwa hiyo siku hii tutafakari vile vile juu ya mahusiano yetu na wenzetu. Paulo anaposema tuzuie mamoja, yani tulinde haki za wenzetu, tulinde haki zao, tusiwaibie watu mali zao, pesa zao, vifaa vyao mbalimbali. Tusichukue kitu cha mtu yeyote, tusiwe na kinyongo na mtu yeyote, tusiweke kisasi, tusiwe na hasira dhidi ya mtu yeyote, maana Mungu hana hasira nasi, anatuhitaji tuongoke, tujirekebishe ili tuwe pamoja naye. Tumuombe Mungu, tumuombe Mungu, na hasa sisi watoto wa komunyo ya kwanza tupende Yesu wa Ekaristi kwa kupokea bila dhambi yoyote. Tumpokee tukiwa katika hali ya neema ya utakaso. Tunapofanya hivyo, tutakuwa tunamuenzi Teresia wa mtoto Yesu, mtoto mwenzenu. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunaienzi hata sakramenti yenyewe ya Ekaristi Takatifu iliyowekwa ikiwa safi kwa ajili yetu kututakasa na kutulisha tuweze kupata uzima wa milele. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunakuwa na uhakika Wa kupata baraka na utakaso wa Mwokozi wetu. Tumuombe Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu atusaidie. Tuombe nanyi watoto muweze kumpokea Bwana Yesu wa Ekaristi katika hali ya unyofu kama alivyofanya Mtakatifu Theresia.